Kuna scene moja ambayo nilikuwa nacheza na Nagwa, ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu Nagwa alikuwa ananilazimisha nimpige kweli kibao ili ajisikie uchungu. Mimi katika kitu ambacho kwangu ni kigumu ni kumpiga mtu. So it was really tough. Mpaka ikanibidi nimpige kweli kwa sababu ananilazimisha rudia, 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 and I was like, okay, sasa mnataka kibao. Kwa hiyo nilimpa kweli cha ukweli ukweli.
Nipe tano.
Yes, ebana, karibu sana kwenye exclusive interviews katika kipindi chako pendwa kabisa cha Nipe Tano. Na leo nimepata bahati ya kuzungumza na mwanadada ambaye ni icons wa kike kwenye tasnia hii ya Bongo Movie. Huyu anaitwa Ester Daruwesh, mwanadada ambaye anakimbiza sana kiupande wake. Kuna tamthilia nyingi sana ameigiza na kuna movie fulani hivi kadha wa kadha amezicheza. Leo nipo naye hapo kwenye Nipe Tano. Ebana, baki na sisi kwa sababu kila kitu tumekiweka mezani. Mimi ni Tomigo Boy, Farm Boy, you feel me, akatufyu.
Nipe tano.
Yes bana, kama nilivyokuambia kwamba leo tupo na Ester Daruwesh. Da Esther, habari yako?
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima, namshukuru Mungu.
Karibu Furaha Media.
Thank you so much.
Esther, kuna watu wengi ambao wasanii wadogo wa kike wanakuchukulia kama role model wa wewe. Wanataka kujua kwamba wewe sanaa yako ilianzaje anzaje mpaka ukafika hapo kwa Esther sasa.
Sanaa yangu imeanza like 5 years or 6 years ago. Na nilianzaje? Mimi nilianza kwenda kwenye auditions. Kuna auditions zilikuwa zinatangazwa na I remember alikuwaga ni director Timothy Conrad. Kipindi hicho zamani kidogo, akatangaza audition na nikaona ndani yangu na mimi it's time nataka kuingia kwenye sanaa, so mimi nilienda kwenye audition ya kwanza, nikapita, nikaja nikaenda kwenye ya pili nikapita. Kwa hiyo mimi sikuwahi kumpigia mtu simu kusema labda naomba kazi nitafutie, no. Nilikuwa naenda kwenye audition nakaa na naenda na mimi nafanyiwa usaili kama watu wengine.
Okay, well, kwa muda ambao umekaa kwenye game, ni changamoto gani kubwa ambayo ulipitia ambayo mpaka leo inakustress?
So far kitu ambacho huwaga kinani stress ni mazingira ya production. Watu wengi sana, sio production zote zinakuwaga zimesimama kwenye ratiba, kwenye kujali msanii, kwenye kujali afya ya msanii, kwenye kujali kazi yao inaendaje. So hiko ndo kitu ambacho kinanipaga stress kwa sababu unaenda kwenye kazi utakuta watu hawajali, wamekwambia wanashoot saa 2, wanaanza kushoot saa 6 mchana, wanakwambia unashoot kesho, kesho unafika unashinda the whole day au shuti. Wao hawajali like huyu ni msanii atakula asubuhi, atatakiwa kula mchana, atakiwa kula jioni. They just don't care. Production nyingi sana za Tanzania hazijali. So wapo wanaojali, lakini hiko ni kitu ambacho kinanikwaza sana kwa wale ambao hawajali.
Okay, kuna tamthilia nyingi umeshiriki na umecheza kama Mtaa Kaza Moyo. Watu wakawa wanashangaa mtu kama wewe hapo kutokea katika ile tamthilia. Kipindi unapewa script, kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza kichwani kwako?
Actually, I was so excited kwa sababu ni kazi ambayo iko tofauti na kazi nyingi. Unajua, wengi wamezoea mdada mjini anafanya hiki na hiki na hiki. So at least nikasema ina mazingira ambayo ni tofauti, hasa vile ambavyo kuna uswahili uswahili na nini. Kwa hiyo kwangu mimi ilinifurahisha na nilikuwa nacheza kwa raha. Nilikuwa nafurahia sana ile kazi. Nilikuwa sipati stress kuifanya, lakini pia kucheza na watu ambao wamekuzidi kwenye sanaa pia it's grace. Kwa hiyo wanakuongezea kidogo maujuzi.
Unaweza kushare na sisi moment moja ambayo huwezi kusahau katika kipindi mnashoot ile tamthilia?
Wenye Kaza Moyo, sijui kama kuna kipengele ambacho kwangu kilikuwa ni kigumu, lakini maybe the days ambazo tulikuwa tunashoot alafu kuna mambo ya Kigoma Kigoma, yani yale mambo ya ngoma ngoma. Mi actually wote wananiona kidogo ni kama shombe shombe, lakini nimekulia upande wa mama ambao ni Waruguru. So mimi nimekuwa naona ngoma zile za Kiswahili nyumbani, ni mnakesha mdundiko, you know that. Kwa hiyo tukiwa tunapiga siku yani ya ngoma tunashoot na Kigoma, yani mimi nachanganyikiwa. Yani mimi hawezi kunielewa kabisa kama eti ni yule eti nikae, mimi sina hayo mambo ya kukaa hapo. Nataka nicheze. Kwa hiyo yani ninapenda. Kwa hiyo ilikuwa siku ambazo kuna moments hizo wanakuja wa vigoma nini. It was just joyful. Walikuwa wananigusa, wananikumbusha nyumbani. Yeah.
Katika ile tamthilia umeshiriki na watu kadha kadha, kwa mfano Ngoma Nagwa. Ngoma Nagwa unamwongeleaje katika game?
He has ana personality yake ambayo ukitafuta mwanaume wa aina fulani kama hivyo wahuni na nini, there's a way ana identity yake kwenye sanaa, unasema ya kwamba mtafute Nagwa. So yeah, kuigiza naye pia ni rahisi kwa sababu ni mwigizaji mzuri, lakini pia There's that way kuna fun. And I remember, yeah, kuna scene moja ambayo nilikuwa nacheza na Nagwa, ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu Nagwa alikuwa ananilazimisha nimpige kweli kibao ili ajisikie uchungu. Mimi katika kitu ambacho kwangu ni kigumu ni kumpiga mtu. So it was really tough. Mpaka ikanibidi nimpige kweli kwa sababu ananilazimisha rudia, rudia, rudia. And I was like, okay, sasa mnataka kibao. Kwa hiyo nilimpa kweli cha ukweli ukweli. So he's just a cool person kufanya naye kazi. Yeah.
Esther, nimesikia kwamba leo ni happy birthday yako. Wewe una neno gani sasa na unaweza kutuambia kitu gani siku kama leo kubwa?
It's grace kufika umri ambao nimefika, nimeaga wanasema 20s, umeaga 20s, nimeingia 30s. So I thank God it's a new experience. Watu wanasemaga tu miaka 30 kuna namna unaionaga and you're like, yeah, ndo nimeshaingia right now. So I'm just happy. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya neema ya uhai, ya uzima, lakini pia furaha.
Una miaka 30?
Yeah, nimefika 30 leo.
Mbona watu wangekuangalia kama 25 hivi?
Ah, nimeshavuka. Yeah, nimeshavuka.
Kwenye tasnia upati kusumbuliwa sumbuliwa na uzuri wako, wanaume nini hawasumbui?
Sio kwenye tasnia, sehemu yote watu wanasumbuliwa. As long as we ni binti, we ni msichana, watu watakuja. So sio kwa sababu nipo kwenye sanaa. Hata ambao hawako kwenye sanaa wana kuwa approached.
Watu wanasema Hemedi ya DM sana, anazama sana.
Ai, Medi hana hayo mambo jamani, mnamsingizia. Mtakatifu kabisa yule.
Hemedi huyu?
Ah, yani hana hata mambo mengi, Mwamposa.
Ana usumbufu kabisa.
Hana usumbufu kabisa.
Swali la mwisho, umesema mama Mluguru, baba mtu wa wapi?
Baba Mburushi.
Kwa hiyo wewe sasa ni Mtanzania?
Mruguru.
Mruguru.
Mruguru. Matrilineal. Sio lazima uchukue upande wa baba. There's patrilineal na matrilineal. So mimi nimechukua upande wa mama, matrilineal. So we good.
Kwa nipo na Mluguru hapa.
Exactly. I'm Sidile.
Nipe